Kwa hivyo ulikufa ukarudi.
Ninakufanga sio moja.
Oh.
My name is Esther Wanjiku from Murang'a.
From Murang'a. How is Murang'a?
Murang'a kuko vipi?
Kuzuri ko mvua mingi.
Okay. Okay. How can I help you from Murang'a?
Akusaidie vipi kutoka Murang'a?
Nilikuwa nataka nifanyiwe deliverance juu ya mambo mingi nimekataa.
Yeah. Okay. Mambo mingi imekataa. Okay. Tell me, what is the problem?
Mwambie shida ni nini?
Problem ni kukosa nguvu, naishiwa na nguvu. Na mtoto wangu wa kwanza masomo haimingii.
You people have an altar. There is something that actually feeds on your blood.
Kuna kitu ambacho kinakunywa damu yako.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
You always feeling some very uncensored dizziness. Dizziness. You lose your breath at times.
Kuna wakati fulani unahisi kupungukiwa na pumzi.
Hata ninakaa sana bila kupumua.
Eh?
Ninakaa sana bila kupumua. Ni Mungu tu ananisaidia, ninakosa hewa.
And there is also another child that feels the same way.
Yes.
Na pia kuna mtoto mwingine ambaye anahisi namna hiyo.
Loses the breath and also something that wants to make them follow something.
And not the one.
Anapungukiwa na pumzi na pia kitu kinamfanya atake kuanguka.
Only God helps.
Eh?
Only God helps.
Only God helps. Okay.
Kwa sababu mimi nikikosa nguvu nasikia Mungu ananirusha juu, narushwa juu na chini hivyo.
Eh?
Nasikia nguvu inanirusha juu chini, lakini mimi pale nimekufa.
Unasikia umekufa.
Lakini Mungu akanisaidia nikawa nafanya vitu vingine kwa hewa.
Eh. Oh Lord.
Mpaka nikarudi sasa.
Kwa hivyo ulikufa ukarudi.
Ninakufanga sio moja.
Oh. Hey.
Si mara.
And you people think it's a joke.
Nyinyi watu mnadhani ni mzaha.
Yeah, there is a feeling she usually experiences, which is quite wicked. Losing her breath and getting very dizzy. It's wicked.
Kuna hisia fulani ambazo anakumbana nazo ambazo za kiuovu, kana kwamba anapungukiwa na pumzi ama kuhisi usingizi usingizi hivyo, kuchoka choka.
It's very wicked.
Ni ya kiuovu sana.
So how Murang'a is far away. What made you to come here? I love my Murang'a people.
Murang'a ni mbali sana. Nini kilikufanya ukakuja hapa? Napenda watu wake wa Murang'a.
Niliona tu kwa TV vile Mungu anafanya, vile anatenda mambo makuu. Sasa nikafikiria hata mimi niende huko ili angalau ni save my family ama maisha yangu.
Okay. All right. That's fine. So I want to pray for you, and also from the family, I have to deliver you from sudden deaths.
Hiyo ni sawa.
Eh?
Na pia lazima kuombea, na pia kutoka kwa jamii yako akukomboa kutokana na mauti ya ghafla.
Sudden deaths in the family, sudden deaths.
Mauti ya ghafla katika jamii
It's wicked. You know, you people have had these sudden deaths.
ni ya kiuovu sana. Nyinyi watu mmepatana na haya mauti ya kighafla.
Is it true?
True.
Ni kweli.
Eh?
True man of God.
Yeah, this sudden death it's an altar that also needs to be broken.
Hayo mauti ya kighafla pia ni madhabahu ambayo yanapaswa kuvunjwa.
So what do you do in Murang'a? You go to farm or what do you do?
Unafanya nini Murang'a? Unaenda shambani ama unafanya nini?
Sina saba.
What do you do? I'm asking.
Unafanya nini anauliza?
Mimi najishughulisha na kuchuna majani.
Majani. Ah, okay. So you came to be healed. Is that what you want?
Ulikuja kuponywa ndio unataka
Na hiyo mtoto yangu apate masomo mazuri.
Eh? Mtoto wako. Okay. Mtoto ngapi?
Niko na watoto watatu lakini wa kwanza hasikii masomo.
Okay. Ndio amekuleta hapa umuombee.
Hata hajui, hawezi penda hii mambo, anasema ni ya shetani.
Huyo mtoto wako mkubwa?
Hata kunipiga anaweza nipiga huyo.
Mtoto wako anaweza kukupiga kwa sababu kwamba umetafuta Mungu.
Alianzia akiwa mtoto mdogo.
Alianza kupiga akiwa mdogo.
Na masomo ilikataa pale. Hata kuandika ukimwambia andike hivi alishindwa.
Ana umri gani huyo mtoto anaweza kukupiga huyo?
Sasa ako na 15. Anaweza
Akisikia tu umeenda kwa maombi anaanza kukupiga.
sio hivyo.
Eh.
Tukiwa pale hawezi pengine niseme kitu ama niwe niko juu yake.
Yeye ndiye mpaka akue juu yako.
Sasa yeye nikaa
Yeye ndiye anakueleza.
anataka ni Akichukua paga nitaondoka tu, ama akichukua paga ama kitu ingine.
Eh? Akichukua nini? Inabidi wewe ukimbie.
Ninyamaze.
Hey! Mtu sema kuzaa.
kuzaa
Za
Hebu uliza jirani wako pia anakushikia panga.
wako pia nakushikia.
wako pia nakushikia panga.
Imagine the mother fears the son that if the son holds A sharp object like a panga or something, she simply runs away. What manner of wickedness this is?
Fikiria mama anaogopa mwanawe kwamba anaweza akipatana na chochote chenye makali kama panga, akipatana nacho mama inabidi akimbie. Na ina ipi ya uovu huu?
That's demonic.
Hiyo ni ya kimapepo.
That's demonic. I'm going to pray for you.
Anaenda kuombea.
Where is your husband?
Mmeo yuko wapi?
Aliaga.
Aliaga. I'm asking you about the husband because what I'm seeing,
Anakuuliza kuhusu mmeo kwa sababu kile anachokiona.
there is an altar from your background, from the grandfather.
Kuna madhabahu kutoka kule kwenu upande wa babu.
Let me now reveal to you the root cause of your problem
Wacha kufichulie sasa chanzo cha shida zako.
and also what led to the death of your husband.
Na pia kilichosababisha mauti ya mmeo.
Your grandfather instructed his family never to be caught up in selling the family land.
Babu yako aliwashauri jamii yako wasije wakajipata katika mambo ya kuuza mashamba ya kifamilia.
But they went against his words
Lakini wakaenda kinyume cha maneno yake.
and started selling the portions of the family land.
Na wakaanza kuuza vipande vya mashamba ya kifamilia.
When they started selling the first portion,
Walipoanza kuuza kipande cha kwanza,
that is where the wrath from the words of the grandfather started eating them up
hapo ndipo ghadhabu kutoka kwa maneno ya babu yalianza kuwapiga.
and also started killing some of them.
Na ikaanza pia kuua baadhi yao.
When you look at that family now,
Unapotazama hiyo jamii sasa hivi,
they don't have anything we call land.
hawana chochote tunaita shamba.
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
They don't have anything. It was all sold out.
Hakuna chochote, yote iliuzwa.
Is it true?
Je, ni kweli?
True.
Eh?
True, baba wangu wawili wameuza.
Wameuza yote.
Baba ameacha kidogo.
Eh? Nani ameuza?
Baba mdogo na baba wameuza, wamebakiza kidogo tu.
Uh-huh. Wakauza. Kidogo sana, hata ya kujenga nyumba tu.
Na hata wanafikiria kuuza tu. Baba anafikiria kuuza tu, lakini huyo baba mdogo alikufa.
Alikufa huyo huyo kwa kuuza. So this is the problem happening. The grandfather instructed them not to be selling these portions of land in the family, but they went against his word.
Babu yao aliwashauri wasiwahi uza mashamba hayo katika familia, lakini wakaenda kinyume cha maneno yake.
So this is what has been affecting these people.
Hiki ndicho kimekuwa kikiathiri hawa watu.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
So I'm praying for you that God will deliver you.
Anakuambia kwamba Mungu atakukomboa.
You talked about your son.
Ulizungumzia mwanao.
What else did you say you want God to heal you, right?
Umesema pia unataka Mungu akuponye.
From what?
Kutokana na nini?
That dizziness.
Sasa ina cause mambo mingi.
Okay.
Hata akili yangu sasa nasikia saa zingine haipati.
All right. Give me the bottle of water.
Pe chupa ya maji.
Let me heal my Murang'a daughter.
Acha mponye bintiye kutoka Murang'a.
You like watching VOV TV?
Unapenda kutazama runinga ya VOV?
Napenda sana.
Eh? Or what makes you happy when you watch it?
Nini kinakufurahisha wakati unaitazama?
Mimi naangaliaga deliverance na vile watu wanasema vile they are delivered from.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka tu kujua chanzo cha maisha yetu.
Simesha kwambia sasa unajua.
Nimejua.
Now you know, eh?
Yes.
Okay, open this. I want you to be healed.
Fungua hayo maji, nataka upone.
I must always pray for my people from Murang'a.
Huyo ni lazima aombee watu wake kutoka Murang'a.
My Murang'a people are very good.
Watu wake wa Murang'a ni wazuri sana.
Open it.
Fungue.
Father, I rebuke this family viper feeding on their blood, killing them, afflicting them, affecting their lives negatively.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Jesus of Nazareth, do that which only you, God, can do.
Yes.
Surprise them, oh dear Lord God, I pray.
Yes.
Surprise them, oh dear Lord God, I pray.
Yes.
Surprise them, oh dear Lord God, I pray.
Yes.
And heal this woman.
Yes.
Heal this woman in Jesus' name.
Amen.
Haya, kunywa. Kunywa hiyo kitu inakunywaga damu iende. Si leo umekuja, Yesu amekuponya. Kunywa tu mwanangu. Mpaka urudi Murang'a kama umepona. Murang'a seems to be far away from Nairobi, isn't it?
Murang'a ni mbali sana na Nairobi.
And then she had to travel from Murang'a to Nairobi, from Nairobi to Mombasa.
Ilibidi asafiri toka Murang'a hadi Nairobi, Nairobi to Mombasa.
Okay, it's enough now. Now That thing that used to attack you will not come back.
Hicho kitu ambacho kushambulia hakitakurudia tena.
Thank you, God.
Okay? It will not come back again.
Nashukuru sana.
Hakitakurudia tena.
Nashukuru.
Nimeshukuru.
Father, deliver her from this attack.
Yes.
Deliver her from this attack in Jesus' name.
Amen.
Kuanzia leo mtoto wako hatakupiga tena.
Amen.
Thank you, Father.
Amen. Clap for Jesus.
Pigie Yesu makofi.